Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Siafu, mimi ni shabiki yako, pia ni shabiki yako, nifuatilia sana. Juzi uliongelea kuhusu pendo, baadaye klipu nyingine ukaongelea kuhusu adhana. Leo nataka uongelee kuhusu bodaboda. Kwa vipi kuhusu bodaboda? Yaani nani kuhusu bodaboda?
Ah, yani unataka tuzungumze kuhusu bodaboda?
Kuhusu bodaboda.
Ah.
Siafu Online TV, qulil haqqa
wa in kana.
Sawa, sawa, tumeelewa. Haya, sasa bodaboda ni kazi nzuri yenye heshima, lakini kwa sasa wengi miongoni mwa mabodaboda wameharibu kazi ya bodaboda kwa tabia zao. Wapo ambao waligeuza kazi hii ni kuwa ni kimbilio la wavivu. Asubuhi badala ya kwenda kazini wanakaa stendi wanapiga stori. Wengine wanavuta sigara, wengine wanavuta bangi, wengine wamegeuza pikipiki kuwa chombo cha kufukuzia wanawake na sio cha kutafuta riziki. Wapo wanaopanda bila helmet, manake wao hawafati sheria za kiusalama, hawajali abiria, hawajali usalama, wanaendesha kwa hasira pia. Lakini wapo ambao wanaendesha kwa mbwembwe bodaboda kama wako kwenye vita. Kibaya zaidi, wengine wanaendesha bodaboda wakiwa wamelewa na wanajua kabisa kwamba wanachezea maisha yao na maisha ya watu wengine. Na wapo wanaopenda fujo, kama tulivyosema, wanapenda vurugu. Yani jambo si jambo, wao wagomvi. Inafikia hatua bodaboda anagombana na mtu wa gari, yani anagombana na mtu ambaye eti anaendesha gari na kutaka kuvunja vioo vya magari. Sio kuvunja vioo tu, wanapigana na madereva wa magari, wanapora simu. Bodaboda sasa hivi zinatumika kukuiba simu na vitu vingine. Wamechafua jina la bodaboda wote kabisa. Leo mtu akisema yeye ni bodaboda, watu wengi wanamuona mtu huyo ni wa fujo, mtu wa makelele, mtu wa vurugu, na inafikia hatua kuna muda mpaka inaanza kuonekana ni kazi ya kihuni, sio ya halali. Na jambo jingine ya kwamba hawa majamaa hawajui thamani ya pesa. Wao wakipata 10,000 mchana, basi jioni imeisha kwenye pombe na miziki na starehe. Yani wanapenda kutumia, alafu kesho wanaanza kulalamika maisha ni magumu. Na usikute hawa pia, unajua kuna bodaboda za mikataba, sio? Sasa hawa mabwana wakenda kwa mabosi wao wengine, wanajifanya hawana pesa, wanajifanya hawajafanya kazi, kumbe tayari wameshafanya kazi, washapata hela, washatumia mambo ya ovyo wanayojua wao. Kazi yao hawaifanyi kwa nidhamu. Wengi miongoni mwao. Wapo bodaboda wachache sana ambao wanajituma, wanaamka mapema, wanaheshimu abiria wao, wanajitunza, manake ni wasafi, na sio usafi tu, lakini pia hata kauli zao zinakuwa ni nzuri, ambapo wengi miongoni mwao wameshindwa kwa sababu ya tabia, wavivu, mahasira, mapombe, wanawake. Yani sasa hivi ukiwa bodaboda, manake wewe unakuwa kila mwanamke wewe unamtaka na unamjua. Yani mwanamke hajakulipa pesa kidogo, bodaboda anataka rushwa ya ngono kwa mwanamke huyo. Kama wewe bodaboda unanisikiliza, au kama wewe ulioniuliza ni bodaboda kijana wangu, pia ndo ujue ya kwamba hii kazi inatakiwa itendwe kwa heshima. Wengi miongoni mwa watu sasa hivi kazi hii imekuwa imeingia doa. Wengi miongoni mwa watu kazi hii sasa wanaitia doa. Ujumbe wangu kwao ni huu ambao nitaongea. Kama huwezi kuithamini kazi yako, usilaumu dunia. Usiwalaumu watu wa dunia wakikosa kukuona wewe ni mtu wa maana. Watu wa dunia wache wakuone wewe muhuni kwa sababu kazi yako ya bodaboda umeshindwa kuitunza. Heshima hujengwa na nidhamu, na bodaboda kama wataamua kubadilika, wakawa na heshima, wakawa na nidhamu, wakawa na maadili, basi dunia nzima itawapa heshima na kuwafahamu wao ya kwamba wapo kwa ajili ya maslahi mazuri ya wanajamii. Fahamu ya kwamba bodaboda sio fujo, bali bodaboda ni kazi ambayo inawapa nguvu vijana. Nadhani kwa hapo kijana wangu utakuwa umenielewa. Sasa binafsi yangu sina nauli, sijui utanifanyia maarifa niwatafutia bodaboda. Haya bana, Mungu akipenda tumeonana. Sawa. Haya. Siafu Online TV, qulil haqqa
wa in kana.